Ni Julai 21 mwaka 2018, Jumamosi nzuri kabisa. Ni matumaini yangu umzima wa afya njema. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomape, ni matumaini yangu umzima mwenye afya njema. Nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi tunapata fursa ya kuzifahamu habari zote zilizotokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu. Na leo na gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la Daily News. Ungana nami. Kabla ya kuanza na magazeti, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno fiwi. Maana ya neno fiwi ni mbegu jamii ya kunde ambayo hutumiwa kama mboga au kuliwa kama chakula. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Bila shaka umejua neno jipya leo. Karibu sana, naanza na gazeti la HabariLeo ambalo limesheheni habari mbalimbali. Kwenye ukurasa wa mbele, moja kati ya habari zake ni pamoja na Marekani yaguswa na ujio wa Dreamliner, ni ndege mpya hii. Undani wa habari hii uko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la HabariLeo. Nyingine ikiwa ni Jumuiya ya Afrika Mashariki yambana mkandarasi mradi wa umeme Rusumo. Ni habari ambayo inaanza kwenye ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa pili. Wavamizi hifadhi wapewa miezi 3 kutimuliwa. Ni habari ambayo iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia sheria kudhibiti uzito wa magari kuanza Januari. Hii ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea kwenye ukurasa wa nne. Gazeti hili halijaishia hapa, lina habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani Jumamosi ya leo. Moja ya habari hizo ambazo ziko kwenye ukurasa wa nyuma ni pamoja na serikali yaishukia TFF. Ni habari kubwa kabisa ambayo iko kwenye ukurasa wa nyuma kama unavyoona kwenye wa gazeti hili la HabariLeo. Nyingine ni Wema anusurika kifungo, ni habari nyingine hii pia kwenye gazeti hili la HabariLeo. Simba mtaipenda, hayo yamesemwa na kocha, undani wake utaupata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Miss Lang'ata hukumiwa kifo, ni habari iko kwenye ukurasa wa 30 wa gazeti hili. Na Liverpool yasajili kipa bei mbaya, inapatikana kwenye ukurasa wa 31 wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News pia lina habari motomoto kabisa. Moja kati ya habari hizo ni balozi wa Marekani asifia ununuzi wa Dreamliner, ashauri kuwekeza kwa wataalamu wa kuendesha sekta ya usafiri wa anga nchini. Hii ni habari ambayo pia umeiona kwenye gazeti la HabariLeo, imetoka kwenye ukurasa wa mbele. Habari nyingine ikiwa ni shirika la afya duniani WHO latoa msaada wa vifaa vya afya vya shilingi bilioni 5.5 vya kukabiliana na magonjwa sugu. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Wasafirishaji wa maroli wanaozidisha uzito kukiona. Ni habari pia ambayo iko kwenye gazeti hili kwa siku ya leo. Na mahakama kuu yatupilia mbali maombi ya wanachadema. Ni habari nyingine pia kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema Yanga yajutia kujitoa Kagame Cup. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Daily News. Kilimanjaro Queens uso kwa uso na Kenya leo. Nyingine ikiwa ni Wema Sepetu aponea chupuchupu kufungwa jela miaka 2, na Mbao FC yasajili wanne kujiimarisha kwa ligi kuu msimu ujao. Hizo ni habari kubwa kabisa za michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Kwa ufupi, tunaweza kupata nakala ya magazeti haya mawili ya Daily News pamoja na HabariLeo ili kujua kwa undani kabisa habari zote ambazo zimetokea kwenye kurasa zake za mbele pamoja na za nyuma. Na mpaka hapo nimefikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Nashukuru sana sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi wakati huu ambapo tunahitimisha. Tafadhali nikwambie tu kwamba kwa urahisi kabisa kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza kupata magazeti yetu haya kwa kupita kwenye website yetu na kupakua gazeti hilo kutoka kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News ili kuyasoma. Lakini pia subscribe na kaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa story kabambe kabisa kwa saa 24, na pita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Janet Mesomapya. Weekend njema.